Bwana Yesu asifiwe. Karibu, karibu Mtanzania, karibu mzalendo, karibu mtu wa Mungu. Ninakuijia na mada inayosema ushoga ndiyo upumbavu wa mwisho na ujinga wa mwisho kwa mwanadamu anaoweza kuufanya ili kumchukiza Mungu. Ushoga ndiyo upumbavu wa mwisho na ujinga wa mwisho kwa mwanadamu anaoweza kuufanya ili kumchukiza Mungu. Sasa, kabla sijaanza mada yangu, nataka nisome kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 14. Maandiko yanasema, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili wamche yeye. Biblia inasema kazi aifanyayo Mungu yadumu milele, haiwezekani kuipunguza kitu, haiwezekani kuiongeza kitu, kwa sababu Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Mungu alipoumba mwanamke na mwanaume, Mungu alielewa na alikuwa na maana kamili. Kwa nini aliumba mwanamke na kwa nini aliumba mwanaume? Narudia, Mungu alijua matumizi ya asili ya mwanaume, kiu ya tamaa ya ndoa ama ngono ama mapenzi itatimizwa na mwanamke, na kiu ya mapenzi ya mwanaume ya mwanamke itatimizwa na mwanamke. Au watu wakiingiliana, kunafanyika tendo la kujamiana. Kujamiana ni lazima ili tendo lifanyike kwa mwanaume na mwanamke, hakuna njia nyingine yoyote. Sasa upumbavu ambao mwanadamu ameanza kuufanya, yaani hili jambo linaitwa ushoga, ndiyo laana kubwa duniani ambayo inaenda kusababisha kiama na nchi wanachama wa ushoga kuteketea. Nchi wanachama wa ushoga kuteketea. Natoa onyo kwa wafalme, natoa onyo kwa maraisi, natoa onyo kwa mawaziri. Kama hamtasimama kupingana na ushoga, kama hamtasimama kupingana na ushoga, taifa litateketea, lakini na nyinyi hamtanusurika na adhabu ya Mungu. Ni kweli taifa la Tanzania litateketea kwa sababu ya ushoga. Mungu, hata kama Mungu ni mpole, hata kama Mungu ni mpole kiasi gani, nataka niwaambie katika hili la ushoga hata nyamanza. Hata kama Mungu tumemuita mwenye rehema, Mungu ni wa huruma kiasi gani, katika hili la ushoga Mungu hata nyamanza. Ghadhabu yake lazima iipige dunia. Inachukiza na inaumiza kuona serikali inanyamaza. Ninamshukuru Mungu, hili bunge la 12 limekuwa bunge la muhimu sana. Hili bunge hili, kwa sababu wabunge wengi wamepiga kelele, wamezungumza juu ya ushoga, wamepiga kelele, wanakataa habari za ushoga. Tumewasikia, Mungu awabariki sana. Sasa serikali, mmesikia maoni ya wabunge, mmesikia maoni ya wabunge, lakini mnakaa kimya. Acha muone ghadhabu ya Mungu itakayoingia juu ya hii nchi. Watu watakufa njaa, jua litawaka mpaka viatu vitabaki kwenye ngozi. Kila kitu kitaharibiwa. Hakuna mahali popote kwenye Biblia ambapo tunasoma hakuna dhambi imemchukiza Mungu kama utoaji wa mimba na ushoga. Hebu fikiria, mwanaume uliye na ndevu, mwanaume uliyezaliwa kabisa, mwanaume una ndevu. Yaani hata tuwaseme hata umuchi Mungu, hata shule hujaenda, maumbile yenyewe ya kufundishe. Mwanaume unavua suruali mbele ya mume mwenzako, unagonola, Unavua suruali mbele ya mume mwenzako, unainamisha matako, mwanaume mwenzako akumwagie shahawa, ni aibu. This is the big shame, ni kufuru. Muna kufuru. Nataka niwaambie ni kukufuru. Kama tumeshindwa kumwabudu Mungu, tumefikia eneo hilo, yani tumeshindwa kumtukuza Mungu aliyetuumba, tumekataa. Ametuzuia uasherati, tumefanya. Ametuzuia ulevi, tumelewa. Ametuzuia ukahaba, watu wanafanya. Leo imefikia hatua ya watu kwenda kugonora, mwanaume na mwanaume kufilana, kufilana. Mwanaume una akili yako, unaenda kukoroga kinyesi cha mume mwenzio, unaenda kukoroga kinyesi cha mwanaume mwenzio. Mwanaume una sehemu yako ya siri ya kiume, lakini unainamisha matako, mwanaume mwingine anakuingilia. Hiyo ni kufuru, mnamkufuru Mungu. Na kama kuna mtawala yeyote ataruhusu hiyo zana, hiyo nchi yake itateketea, hiyo nchi yake itaangamizwa, hiyo nchi yake itavurugika. Ninataka niwaeleze wazi kwamba wazungu wanataka kutuharibu. Sio kila anachokifanya mzungu basi kimekuwa sahihi. Hapana. Wazungu leo wanaoana na mbwa na sisi tuwawe mbwa. Wazungu leo wanaoana na nyani na sisi tuwawe nyani. Hakuna kabisa, tunakataa. Serikali teteeni kizazi chetu, serikali teteeni watoto wetu, serikali teteeni jamii zetu. Simameni kwa nguvu zote, kemea, kamata mashoga, nyonga. Wala hawa wahitaji kufungwa maisha, nyonga. Mwanaume anatembea na mume mwenzake, nyonga. Mwanamke anatembea na mke mwenzake, nyonga. Weka, hakuna hata cha gereza hapo. Gereza la nini? Makafiri hao mashetani wanataka kuharibu nchi yetu, wanataka kutuvurugia amani, wanataka kutuondolea ubinadamu wetu, utu wetu unadhalilishwa. Leo tunataka kuwa hata wanyama. Mnyama mbwa hawezi kumpanda mbwa dume, mbwa hawezi, ng'ombe hawezi kutafuta kupanda ng'ombe dume sehemu za kunyea huko, hakuna. Hata njiwa, hata ndege, jogoo hawezi kumpanda jogoo mwenzake. Jogoo anajua mtetea. Wewe mwanadamu uliyopewa akili unageuza matumizi ya asili. Nitaanza kufundisha maneno haya kwa nguvu zote. Unageuza matumizi ya asili, unaanza kuleta upumbavu. Wanawake wako hapa wanapendeza, maumbo yao yanavutia, wanaleta ashki za mwili. Wanawake wako hapo wamejaliwa vifua vizuri, matiti yameinuka pale, ili ukimwangalia usikie kuvutika, uvutike, ashki za mwili. Mimi najiuliza, ni roho ya kishetani ambayo inataka kumiliki dunia. Sasa dunia inaenda kumilikiwa na shetani. Hii kinachoendelea sasa ni roho ya kishetani. Nawaambia hivi, ni roho ya shetani inayoingia katika dunia. Unapataje ashki mwanaume umeenda kuvuliwa nguo na mwanaume mwenzako, hana matiti, hana mungao wa kifua, hana sauti nyororo, unaenda unavutiwa na nini? Ni kitu gani kinakuvutia mpaka usimamishe, mpaka upate ashiki za mwili? Ninataka nikwambie kinachokuvutia hapo ni pepo, shetani, shetani pumbavu. Nasema nyinyi mashoga pumbavu, majinga, hamna akili, takiwa muuawe wote, wauawe. Na kama ni misaada ya wazungu tuiache ipotee. Kama ni kutafuta vipesa pesa tuviache, hata treni tusijenge, hata majumba tusijenge, hata chochote tusifanye, tukae tu. Lakini washoga waangamizwe, wafe, waende kuzimu, wachomwe moto. Sikiliza, usiniambie eti upendo, eti mashoga nao wapendwe. Pumbavu, mashoga wapendwe nini? Nataka niwaambie hivi, hata kama Mungu ni mpole, hata kama Mungu ni mpole kiasi gani, hata kama tunasema Mungu ni wa rehema, nataka niwaambie katika hili rehema zake zitakoma, katika hili rehema zake zitanyamaza. Unaenda kuvuruga kinyesi cha mwanaume mwenzako. Maana hapa tunaposema ushoga kuna mambo matatu. Kuna ufilaji na ufilaji. Hii ni mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake kinyume cha maumbile, ni ufilaji. Kuna ulawiti pia, wanaume wanawaingilia wanawake kinyume cha maumbile, nayo ni ushoga huo, ni ushenzi, ulawiti. Alafu kuna usagaji, mwanamke na wanawake wanaenda kuchokonoana chokonoana, we Wanatekenyana tekenyana, wanavurugana vurugana, wananyonyana uchafu huo sehemu za asili, matiti nini, wanashikana shikana mpaka mwisho wanamaliza, wanajimwagia uchafu, wanamwagiana midomoni. Huo ndio nao ni uchafu uliopita kiwango. Kwa hiyo ni mambo matatu: ni ufilaji, mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake kinyume cha maumbile; usagaji, mwanamke kusagana wao wenyewe, kutekenyana, kushikana shikana mpaka wananyegeshana nini. Alafu kuna ulawiti, wanaume kuwaingilia wake zao kinyume cha maumbile ama kinyume cha maumbile. Huu ushenzi na huu uchafu, huu ushenzi na huu uchafu umetoka Ulaya. Nilipomwambia mhubiri mmoja ninaanza vita na mashoga, akaniambia naona umejiandaa kufa, unajiandaa kufungiwa kanisa, alafu ujiandae kutokwenda Marekani. Acha nisiende Marekani, hata nife, acha nifungiwe kanisa vyovyote vitakavyokuwa, lakini nataka niwaambie ushoga ni uchafu, ushoga ni kukufuru Mungu, ushoga ni kulaani dunia, ni uchafu. Hata kama ni mwanangu akiingia huko, ua ua, life huko, lifie huko kabisa, lipotee kabisa, halina maana. Shenzi, jinga. Hayo za nabii wa kweli, mbona umekasirika sana? Kuna mambo yanauzi, na ninajiuliza ni nani atakayesimama alitetee hili taifa? Ni nani? Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu, simama utetee hili taifa, linakufia mikononi. Taifa lako Mama Samia linakufia mikononi. Taifa lako Mheshimiwa Majaliwa, Kassim Majaliwa linapotelea mikononi mwako. Simama Mheshimiwa Mipango, simama. Haiwezekani Tanzania liwe taifa la mashoga, haiwezekani. Tanzania iwe taifa la wasagaji, haiwezekani. Tanzania liwe taifa la watu kulawitiana na kufilana, haiwezekani. Kwa nini hasira ya Mungu iwake juu yetu? Kwa nini Mungu atuteketeze kwa moto? Kwa nini Mungu atuangamize? Kwa nini Mungu atuangamize? Na wauliza jamani, viongozi mliopewa dhamana, kwa nini Mungu aiteketeze Tanzania kwa moto? Kwa nini Mungu atuangamize? Kwa nini? Sababu ya uchafu. Ninawaomba, rejea andiko nililoanza kusoma wakati naanza, ya kwamba kazi aifanyayo Mungu yadumu milele. Haiwezekani kuiongeza kitu wala kuipunguza kitu, kwa maana Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Mungu amefanya mwanamke na mwanaume ili waoane, walizishane kingono, kimapenzi. Sio mwanaume na mwanaume wala mwanamke na mwanaume. Zidua na wanyama. Hata mbwa hawezi kuingiza kwenye sehemu ya kunyea ya mbwa mwenzake wa kiume. Hapana, anajua ni wapi palitengenezwa kwa ajili ya hiyo kazi, kwa hiyo anaingiza huko. We mwanaume, mmeacha matumizi ya asili, matumizi ya kimungu ya mwanamke na mwanaume, mnaanza kuwakiana tamaa nyewe wenyewe, mnawakiana tamaa wanaume na wanaume. Mapepo, mashetani, mshindwe, mlegee. Serikali saka vijiwe vyote wanako vya mashoga vinajulikana. Mheshimiwa Mwakyembe ametaja maeneo yote. Mheshimiwa Mwakyembe ametaja, fata hao watu, kamata wote, weka ndani, nyonga, choma moto, uyafie huko mashoga ya chomwe moto, ili nchi yetu ibaki salama. Na wasalimu katika jina la Yesu. Like, share, subscribe. Haya maneno yafikie watu wengi. Nisaidie kusubscribe, nisaidie kushare, nisaidie kulike. Haya maneno yafikie watu wengi. Tanzania haiwezi kuwa Tanzania mashoga. Hata viongozi mkinyamaza, hata viongozi wa dini mkinyamaza, hata serikali mkinyamaza, tutapiga kelele. Tutapiga kelele, hatutakubali. Mungu akubariki. Tukutane wiki ijayo nitakapokuletea mada inayosema kwa nini wahubiri wakubwa wako kimya, hawapigi kelele juu ya ushoga. Kwa nini wahubiri wakubwa wako kimya, hawapigi kelele juu ya ushoga? Takuletea na baadaye madhara ya mtumishi wa Mungu kukaa kimya huku taifa likiteketea kwenye ushoga. Asante sana. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare. Tukutane wakati ujao. Naitwa Nabii wa Kweli Joseph Petro Rweyemamu. Bye bye.